Leo naomba nikupe money personality tano au tabia za kifedha tano. Na katika hizo tabia za kifedha naomba ujiangalie wewe uko wapi katika hizo tabia tano, alafu tuambie kwenye comment section, sawa kwamba mimi nahisi niko hapa, japokuwa hapa ningependa pengine kutoka nihamie hapa. Just be free, tiririka kwenye comment na tuambie ambavyo wewe umeweza kujiidentify. Wa kwanza naomba twende tukamwangalie Saver. Saver ni mtu ambaye anaweka sana akiba kwa sababu anachukua sana tahadhari, lakini pia ni mwangalifu sana kwa namna ambavyo anafanya matumizi. Saver ni yule mtu ambaye anaamka saa 12 kamili kuhakikisha kwamba taa zote zimezimwa. Anapita kwenye kila chumba kuzima taa na kwenda nje kuangalia kama pia za nje zimezimwa. Lakini yule mtu ambaye manunuzi anafanya pale inapobidi tu, la sivyo hafanyi manunuzi. Lakini pia ni mtu ambaye hatumii kabisa credit card. Yuko mwangalifu, yuko very cautious na matumizi yake. Sasa huyu Saver athari yake ni kwamba wakati mwingine anaahirisha kabisa kuenjoy maisha na anaacha kuishi na anakuwa hyperactive, hypersensitive kwenye masuala ya fedha kiasi kwamba inavuka limit, na wakati mwingine inaweza hata ikamuathiri kwa sababu anakuwa kama ana mawenge hivi, yani ukimshika hivi anakuambia, "Hey, kwani hela yani is all about money, money, money." Lakini pia kingine ambaye ni risk ambaye anapata huyu Saver, wao wanaweka sana akiba pasipo kwenda kuzalisha. Yuko tayari kuforgo return kwa kuogopa pengine nikiwekeza, nikienda kuzalisha, hii fedha itapotea. Kwa hiyo kama ana sandarusi, kama ana kibubu, ni heri akusanye mahali awe anazichungulia anaziona kuliko atakwenda kuziwekeza. Huyu tunamuita Saver. Lakini wa pili anaitwa Spender. Spender anapenda kutumia fedha katika mambo ya luxury, katika mambo ya kuwa na experience nzuri, anataka kupata good experience, anataka kuenjoy na kuwaonyesha wengine kwamba I have arrived. I have arrived, nimefika. Kwa hiyo anataka watu wote wajue. Kwa hiyo anataka the latest car, very nice Porsche, anataka the latest phone, the latest gadgets, anataka everything good, brand, anavaa brand clothes, havai tu nguo yoyote ya Karume ya mtumba, hata kama ni nzuri umeifua umeipiga pasi, yuko radhi aache lebo ya suti hapa inaning'inia uone ni brand gani ya suti. Huyo ni spender. Anapenda pia kuridhisha watu, anapenda kuridhisha marafiki, anapenda kuhang around na marafiki, lakini ni waoga sana pia kutaka hata kujua kwenye maisha ya kifedha wako wapi. Anaogopa, hataki kujua, hata kwanza hajui mara nyingi amestandi wapi, hapendi kujua. Kwa hiyo huyu tunamuita spender. Athari yake ni kwamba kwanza hatakuwa na maisha ya kifedha mazuri, ataingia sana kwenye mikopo na sio ya maendeleo, bali ni mikopo ya matumizi, consumer loans. Wewe unakwenda kukopa si kwa ajili ya maendeleo, si kwa ajili ya kununua ardhi, si kwa ajili ya kuanza biashara, si kwa ajili ya kuanza viwanda. Unakopa ili uende ukaspend big in front of people waweze kukuona. Huyo tunamuita spender. Yuko total opposite na saver. Yaani saver na spender ni kama maji na mafuta, hawachanganyiki. Huyu mwingine anashikilia zaidi, huyu mwingine anamwaga, watu wanaenjoy. Huyo ni spender. Alafu kuna huyu anaitwa avoider. Avoider hataki kabisa kamwe kusikia habari za kifedha. Hataki kufanya hizo discussion. Mtakapoanza kuongelea fedha, kuweka akiba, kustawi, kuwekeza hisa, vipande, hatifungani, bajeti, atanyanyuka na kuondoka kwa sababu mnamuirritate, mnamchoma, mnampeleka kwenye uncomfortable zone, mnamtoa kwenye comfortable zone. Anaahirisha kabisa maswala yote ya kudiskasi fedha, lakini anaogopa hata kutazama bank statement yake, hasubutu, hakubali kutizama.
Na anything called financial literacy, kuanzia kusikia kwenye maredio, kusoma kwenye makala, kununua vitabu vya how to invest, get rich, I mean poor dad, rich dad, masuala ya we will teach you how to invest, hayo mambo hataki. Ni kama ana allergy fulani, yeye ni yuko radhi aende tu huko mbele itajulikana. Mara nyingi hawajui katika zile stages of financial success, hawajui mara nyingi wako wapi. They don't know their financial standing. Hajui kama yupo kwenye beginner, hajui kama yupo kwenye kugrow, hajui kama yupo kwenye debt, hajui net worth yake inasoma ngapi, hajui na hataki kujua. Kwa hiyo mara nyingi hawa watu wanakuja kupata very big financial challenges siku si nyingi. Yaani kibao kikiangalia pale mbele kimeandikwa danger. Danger, yani danger inamsubiri just around the corner na atakutana nayo. Lakini pia mara nyingi wanadumaa kwenye masuala ya kifedha na kimaendeleo. Anadumaa kwa sababu hata maarifa basi, kwa sababu kutumia kuavoid hiyo topic ni jambo moja, lakini mwingine ana avoid kwa sababu hajajua pengine kuna uzuri katika kujua hiyo topic, lakini huyu makusudi kali kabisa hataki kujua. Kwa hiyo kule kutokutaka kujua anabakia kwenye darkness, hajui kwamba kuna mifuko mipya imezinduliwa, hajui kwamba kuna share split inakuja, hajui kwamba kuna hisa za kununua, hajui kwamba kuna mnada wa serikali wa hati fungani kesho kutwa, hajui. Kwa hiyo wanadumaa kifedha. Alafu kuna huyu namba 4 anaitwa investor. Hapa sasa ndo pale. Investor kwanza kabisa yuko very aware na yanayoendelea katika masoko ya fedha na mitaji. Anafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kuhusu kuwekeza. Anahakikisha fedha zake zinamfanyia kazi kwa kwenda kuziwekeza sehemu tofauti tofauti. Anachukua very calculated risk na ana mipango, ana focus kwamba siku moja isiyo na jina uwekezaji wangu wote utaweza kulipia bili zangu za kila siku na naweza nikaenda kufanya mambo mengine. Yaani kwamba all my portfolio, everything kwenye portfolio yangu ya uwekezaji, kuna siku kwa mwezi vitaweza kukava matumizi yangu yote. Hiyo ndo focus yao, kwamba hata kama leo sijatoka kwenda kufanya kazi, lakini portfolio yangu at the end of the month nitapata school fees, nitapata kodi ya nyumba, nitapata pesa ya chakula, nitapata medical bills. Malengo yao ndio yako hivyo, na kamwe haumtoi kwenye reli. Hauwezi kuja kumletea fursa ambazo hazieleweki, huwezi kuja kumletea mipango ya fedha ambayo haina kichwa wala miguu, huwezi kuja kumwambia, yani hutamtoa kwenye mstari. Shida yao kubwa ni kwamba wana kiu ya kufanikiwa sana kiasi kwamba wasipokuwa waangalifu wanaweza kuchukua uncalculated risk kwa sababu amepromisiwa higher returns, na katika kufanya hivyo kuna uwezekano mkubwa pia wakapoteza, kwa sababu they always focus, nitatengenezaje shilingi ya pili, shilingi ya tatu, shilingi ya nne na kuendelea. Huyo ni investor na wako very good kwenye kumake decisions. Lakini kuna huyu wa mwisho anaitwa the giver. The giver, huyu ni mtoaji, ni mkarimu, tunasema ana golden heart. Huyu yuko mwepesi sana kusaidia ndugu, jamaa, marafiki na charities. Anasaidia mpaka charities. Huwezi kumlilia shida asikusaidie. Najua wengi tulikuwa hivyo kipindi cha nyuma, lakini mwaka huu tuliamua kwamba hatutaki tena hiyo mambo. Lakini anyway, tuachane na hayo, tubakie na giver. Kwa hiyo yeye anasaidia sana, anaweza kutoa mpaka senti yake ya mwisho kukupa wewe. Tatizo la hawa ni kwamba wanajisahau wao katika kutoa. Wanatoa mpaka wanajinyima wao fedha za kuishi vizuri, fedha za kupambania ndoto zao za maisha, fedha za kuendeleza maisha yao ama kujipanga kwa ajili ya kustaafu. Na wakati mwingine wanajikuta wanaingia kwenye mikopo ili waweze kukava kwa sababu hela yao washagawa. Lakini pia wakati mwingine wanajikuta wanakasirika, wanajilaumu kwa sababu alisaidia. Anasema ningejua basi yule nisingempa. Lakini at that moment wakati anasaidia anashindwa kujizuia, ni kama ana kitu yani kinamsukuma atoe, ndio moyo wake mzuri. Lakini sometimes wanaopokea hawanaga kipimo. So if you give and give and give, Hakuna siku atakwambia leo usinipe, nimetosheka. Watachukua kila siku. Ndio maana inabidi na hawa wajifunze namna ya kuacha kuwa watoaji, lakini effect yake kama nilivyosema, wanakuwa baadaye wanakuwa resentful, lakini wanajikuta wanaingia kwenye mikopo kwa ajili wafidie ile gap, kwa sababu hela yao washasaidia watu, lakini wanabakia nyuma sana katika maendeleo yao binafsi ya kifedha. Hebu naomba uniambie hapo ndugu yangu Mtanzania, wewe ni nani? Ni saver, ni spender, ni avoider, ni investor ama ni giver? Nitashukuru sana kusoma maoni yako.